Niko mitaa ya ushirika hapa. Sio mbali sana na CCP, maeneo haya haya. Niko hapa na Bwana Hassan, huyu ndo Mzanzibari wa kwanza mwenye majina matano, Mzanzibari wa kwanza. Kama uniamini msikie. Eba jina lako Bwana Hassan.
HASSAN NASSOR Maulid Moyo.
HASSAN NASSOR Maulid Moyo.
Maulid.
Mbona majina yako mengi wewe?
Yani Moyo, Moyo ndo jina la ukoo. Yani HASSAN NASSOR.
Tena wewe ndo, yani wewe ndo nimekupata vizuri sana. Wazanzibari majina yao ukoo hawana. Wewe jina ukoo umelipata wapi? Maana Wazanzibari majina yao yanaishia matatu tu. Ni nani? Suleiman Ahmed Suleiman. Kamaliza. Eh? Au Suleiman Ali Mtule. Wewe ili Moyo limetokea wapi?
Hilo ndo jina la babu yangu, yani hilo jina mimi Hassan nimepewa kwa sababu ya
Nieleweshe. Kwa hiyo kumbe Zanzibar majina ya ukoo watu wanayo.
yapo.
Hawapendi kuyatumia kwa kifupi.
Kuna wengine wanapenda
Maana yake ninapokuambia hivyo kwa sababu gani Hassan? Tushai sisi kubishana sehemu sana Mbinde. Kuna mtu yeye jina lake ni Hamisi Suleiman Hamisi. Ah, mbona majina sio majina yetu ati? Sio naishia hapo, hayo mengine sisi tufahamu. Tushafahamu. Sasa wewe kumbe majina ya ukoo yapo sasa.
Na mimi napenda kulitumia kwa sababu ndo jina ambalo mimi mwenyewe ya.
Unajisikia una enjoy. Maana Waarabu najua ndo majina ya ukoo hawana na sasa nimekuelewa. Moyo, kwa hiyo Moyo ni jina la ukoo.
Ya.
Unakaa sehemu gani Zanzibar?
Nakaa Miembeni.
Miembeni. Unajua sana mpira, unajijua.
Naambiwa na mimi sikubali kama najua kwa sababu sikubali kwa sababu nahisi
Ukubali? We mgonjwa, ni sawa ukubali, ukubali nini? Yaani unabishana na watu.
kwa sababu mimi mwenyewe nahisi bado.
Baba we fundi hatari. Lakini Wazanzibari mafundi wako wengi. Mimi ninavyosema wewe Zanzibar national team yao unaweza ukacheza national team yetu ndio inakuwa ya muungano. Hivi timu yetu ya taifa inakuwa ya muungano, sio? Hii timu ndio ya muungano. Hii timu ya muungano unacheza, uwezo unao. Mimi nishawahi kuona siku moja wewe Ndanda ulikichafua. Ndanda ulikichafua siku moja hatari. Mechi ya juzi hapa ya kirafiki na Yanga uliwatia mfukoni wote wale. Ile mechi uliangalia baada ile, yani mechi imeisha kwa sababu ilienda live na Azam TV. Hamna siku ambayo ulikaa uliangalia mechi.
Sijaangalia yote lakini nilikuwa naangalia baadhi ya vipande vipande.
Wazaji wa Tanzania tunasema uuni na usera. Hawezi? Ah, wakina Makame. Wakina Makame ndio mwatia mfukoni wale wakina Face Toto. Au unawajua sana. Au sio kucheza nao kina Face Toto?
Wanangu wale wote wanangu.
Ndio maana ilikuwa rahisi kwa kamata au?
Unajua nakuwa najijenga mimi mwenyewe najijenga. Yaani kila siku nakuwa najijenga nasema kwa sababu kuna sehemu nataka nifike. Na maana kila siku nasema da wenzangu, kwa sababu wale wote mimi nimecheza nao, kina Blazizi, Fei, wote Banka, wote mimi nimecheza nao age moja, ni Juvenile huko junior, tumetoka wote, lakini unajua ile wakati mimi nahisi wakati tu ndio ilikuwa bado.
Ndio.
Ndio maana mimi mwenyewe nakuwa naingia, yaani wananipa wananitia wivu wa maendeleo, yani natamani niwe kama wao, unajua ile ndio maana kila siku nasema
Kwa sababu unajua sana vile vile. Wazanzibar.
ndo mimi nahisi
Mimi mwenyewe nashangaa kwa nini timu ya taifa hawakuhitaji. Zanzibar mna talent sana. Kwa nini yani? Yaani ni kwa sababu mko wachache maana Zanzibar kuna vipaji au kwa sababu gani?
yani Zanzibar naweza kusema kama Brazil, yani kile Brazil, yani amini usiamini, amini hivyo yani.
Zanzibar kama wapi?
Mimi nakwambia yani zunguka katika mikoa yote, zunguka Tanzania, alafu nenda Zanzibar, utaona tofauti. Yani utaona vitu tofauti ambavyo utavipata kwenye mikoa yote na ambavyo utavipata Zanzibar. Yani tofauti utaona. Ndio maana nakwambia Zanzibar kama Brazil kwenye sekta ya mpira. Amini hivyo.
Bwana unasema ukafika wapi?
Kafika mbali sana. Zanzibar kama Brazil. Ndo wale kina Ninja.
Ndio.
Anatia mwenyewe kwenye kamba. Ndo Brazil hiyo.
Ndio. Okay, na Ali Ali.
Kina Ali Ali ndo Brazil wanafundisha hivyo.
Zinatokea kwenye mpira, unajua kwenye mpira zinatokea.
Zanzibar kama Brazil shaka.
Amini, amini hivyo.
Na tena naongea na confidence kabisa.
Zanzibar kama wapi?
Kwa sababu yani, kwa sababu ni kitu ni, yani kuna mifano ambayo ipo wazi kabisa yani. Yani
Usimtolee Ali Ali lakini. Kwenye hiyo mfano wako Ali Ali mtoe pembeni, Abdalla Shaibu Ninja muweke pembeni.
mimi ali yani unajua vipi? Yani kila mtu anakuwa na tape yake.
Ni kweli.
Kila mtu kwenye mpira anakuwa na tape yake. Sasa Kama mtu kama Ali Ali ana tape fulani ambayo wachezaji wengi hawana, unajua. Ali Ali mtu wa kujitolea, yani anaweza mwenyewe ana effort bwana, mimi hichi nafanya, yani pale ambapo wewe unahisi kwa hawezi kufika, yeye anasema bwana, mimi hapa nafika.
Ndio.
Yani ndo akina Ninja wale. Sasa kuna wengine tape zao unajua bwana, mimi mtu wa pass. Unajua mimi mtu wa kuenjoy ball.
Ndio.
Yani Zanzibar ndo hapo hivyo, ni mtu tangu anakuwa mdogo zawadi mpira.
Yeye ana enjoy mpira.
Yani ukienda kwenu baba yako kakupa zawadi mpira. Yani hivyo yani unakuwa hivyo yani.
Yaani nyumbani zawadi unapewa mpira unamsikia. Hivyo unamsikia au umsikilizi? Maanake ujue usio unakaa hapa kazi yako unashangaa shangaa tu unamsikia?
Bwana huyu nimemsikia.
Ehe. Wewe subiri kwanza.
Tunashindana sehemu hii?
Wewe si mtoto si unaye?
Naye.
Wa kiume wa kike?
Na mtoto wa kike na wa kiume.
Wa kiume anaitwa nani?
Elvis.
Ushakumpa zawadi mpira?
Bado mdogo.
Sasa huyu anakwambia ukizaliwa tu. Haujamsikia? Hebu rudia sehemu ukizaliwa.
Zawadi ya yani mimi nakwambia zawadi mpira. Yani kwenye birthday yako yani wewe mzazi wako atakununulia keki ni mpira haukosi.
Nitampelekea.
Yani mimi mwenyewe nakuwa nishatengenezewa keki ya mpira.
Nitafanya. Hapo kanishinda.
Yani nakuwa niko mdogo ndo nakuwa ile ninayo picha yangu mwenyewe keki ya mpira.
Hapo kanishinda.
Na ndio maana kumbe Zanzibar kuna vipaji sana. Kwa kweli sio siri, bara na Zanzibar hatuwawezi. Eh bana, vipi unamsikia nakwambia?
Ah, kweli maana mimi mwenyewe ni mkazi wa kule kule
Na
Huyo wa home huyo.
nimezaliwa.
wewe vile vile kule kule.
Wa home
Na wewe unaishi Brazil.
Naishi Brazil yani pale.
Lakini Brazil kwenye mpira sio yale mambo mengine.
kwenye mpira.
Mpira. Na mshikaji mimi nilikuwa namuona kabisa akiwa anacheza, unawakumbuka Juvenile, Junior, Central, zote nawakumbuka. Ni hao Bomani kwenye kambi ya polisi Bomani mule.
Wewe unakaa sehemu gani Zanzibar? Kwa hiyo ni kweli kabisa Zanzibar ni sawa na Brazil.
Kabisa mshikaji huyu ndo kama anavyoongea abishi wala ni uhakika yani kina Faisal yao wote yani. Yani alikuwa ikifika timu yake alikuwa anacheza Shangani vile.
Ah, Survivor.
Survivor na timu ya Chris. Hiyo Chris ndio uko Faisal yani. Yani Faisal pale au huyu mkutanisha, kuna jamaa mmoja anaitwa Boban. Yupo timu ya Jang'ombe pale. Alikuwa anacheza Jang'ombe vile.
Boba anacheza
Anapata sana. Yaani wakikutana watu lazima kieleweke pale kati yani.
Pachimbike.
Na unakuta mpira unapigwa kweli.
Haya, Zanzibar mtoto akizaliwa tu anapewa zawadi ya mpira. Aidha mpira keki kama mpira au mpira wenyewe. Haya, na sisi huku bara tufanyaje?
Huku tuna yani kwa sisi hapa
Sisi huku tuition ujue, tuition ndio muhimu sana.
ndio
Yaani aende shuleni arudi afu tuition.
lazima, sababu tunaangalia tunatumia akili na vile mpira, yani mpira bila akili tunatumia vile vile. Ukisoma sana
Sasa mpira na kusoma viendani, kuna mchezaji aliyosoma. Baba umeshia ngapi?
mimi form 4.
Umejitahidi? Na form 4 utakuwa prediction 0 lazima. Mchezaji na kusoma pina wapi? Sisi bara huku tunataka mtoto wetu kwanza asome. Alafu wewe tunataka acheze mpira. Haviingiliani. Wewe anakwambia akizaliwa tu mtoto anapewa keki ya mpira.
sasa, lakini tunakwenda kipaji chako kinakuwa unaruka mipaka, unaenda nje huko unaenda kucheza mpira wako. Sasa utakuwa usome na ujue lugha. Sasa hapo inakuwaje hapo? Unatakiwa usome unajua lugha kwamba huku unakwenda kukutana kwa Kispaniola, Kibrazil, ujue kukiongea. Sasa uko form 4, umesha form 4, mpira sasa unajua, lakini sasa kuongea utaongea nini?
Eh bana, kiungo gani ambaye wewe anakuvuruga akili Tanzania nzima? Katika ligi kuu ya Bongo. Yaani kwa mfano Polisi Tanzania mnacheza na wao wanaomba upande wa pili unamuona yule mjinga leo yupo. Nani? Basi wabongo mlivyo, unaweza kusema hamna.
Ah, so hamna.
Wazungu wanasemaga fulani.
So hamna.
Ehe.
Yaani ndo nafikiri msimu wa mwaka jana mtu ambaye amenipa tabu, amenifanya nilale na viatu. Ndo nafikiria. Kuna midfield wa Alliance wale. Mmoja Barama na ana mwenzio yule namba 6 yule.
Uko sahihi, anaitwa Juma.
Wale jamaa
Anaitwa Juma, namjua Juma, yule Juma amebaki.
mimi nakwambia.
Mapinduzi Barama na Juma.
Wale jamaa wale wangebakia timu yao Alliance wangekuwa na bonge moja la combination. Kwa sababu msimu mmoja tule tulikutana nao, mechi zote ndani tumecheza nao wale. Moja tunafunga kule nyumbani, huku tuna
Ndio. Roho imekutoka, viatu umelala navyo.
yani unacheza mechi mwenyewe unajua da leo nimekutana na watu ambao wao wenyewe wanaweza. Unajua, yani mechi nyingine zinakuwa tough lakini wewe mwenyewe unakuwa una enjoy, una kawaida tu bana, mbona kawaida tu.
Ndio.
Lakini kuna mechi unacheza una leo yani leo hata ukitouch mpira mtu anakuja anagonga.
Unajua leo kweli hapa nimepatikana.
Akishika yeye ukienda kugonga wewe mwenyewe pia unapata tabu. Yani kama unavyompa tabu yeye Mwenyewe anakupa tabu. Hivyo.
Bana, kipindi kimoja cha Ditram nilikuwa na mwanangu mmoja anaitwa Nasoro. Bwana Nasoro, kuna mtu alikuwa anamshambulia. Sawa eh? Kwamba Ditram kwa nini alipofunga goli kakimbia Ditram kakimbia, kila kiguswa na watu niache, niache. Yeye anakimbilia kwenye benchi kaenda kumkumbatia mtu. Yaani mpaka Matola mwenyewe kapitwa kwenye benchi. Anaenda kumkumbatia ni huyu bwana. Huyu ndio bwana, kwa nini Ditram kaacha watu wote kukumbatia wewe? Na nasikia lile goli alipewa 200,000. Nasikia ulipata.
Sawa. Kweli nilipata. Ditram mdogo wangu. Kwanza ile pasi katoa mdogo wangu Patongonyani. Na mimi Ngonyani. Kamwekea mzigo kwenye njia, mdogo wangu kaiweka. Kanifuata kuja kunipa fadhila.
Kwa hiyo pale ilikuwa ni ungonyani ungonyani pale.
Ha, mfuate mtu wa Zanzibar anamjua. Kwa sababu pale kwenye benchi kuna
Ah, Matola alikuwepo pale.
Sasa Matola kwa wapi? Si Kigoma?
Sasa mbona kampita?
Mbali kote kwa kazi gani bwana wewe?
Yaani kaanza Matola afu wewe uko nyuma. Unajua wewe uko nyuma.
Damu nzito.
Alafu
Damu.
huyu bwana hataki maneno mengi. Yeye kamaliza kazi. Yaani yeye maneno mengi. Damu nzito kuliko maji.
Damu nzito.
Maana Ditram mkapita watu wote, kaenda kumpatia ndugu yangu hapa. Na nasikia alikuwa 200,000 ile mechi. Lile goli na ulipata vocha.
Kaitoa wapi ile 200,000 kapewa na watu gani?
Nasoro hawezi kuwa muongo.
Kakwambia Nasoro Magilini. Nasoro Magilini.
Bana Nasoro mkubali.
Hata kidogo.
Nasoro bongo mongo.
Ndugu yake unamjua?
Mwarubadu.
Sasa kuna nini? Ndugu yake Nasoro unamjua?
Mwarubadu.
Kuna nini? Yaani maana kwenye familia yao wewe kweli kabisa kuna familia yako wanaita kikao, Mwarubadu ndo anashauri nini au Nasoro?
Natamani hapa Nasoro naye angekuwepo, mngeweza kubishana, maana ingekuwa poa. Najua Nasoro umwezi kwa kuongea.
Si maneno mengi. Ila ukweli naujua mimi. Yaani yule password yake mimi naijua. Umweke Nasoro, umweke Mwarubadu, mna jambo lenu, mnategemea watu washauri kitu.
Hapo hapo kweli. Kwa Mwarubadu mimi Nasoro sijui, lakini kwa Mwarubadu hapana.
Si familia moja?
Au unakuwa sawa kwenye mambo serious.
Nasoro kamwachia ziwa Mwarubadu. Kwa hiyo usitegemee kama Nasoro na Mwarubadu watatofautiana. Lao hili.
Katika timu ya polisi mchezaji gani ambaye hajui kuvaa? Anavuruga vuruga, kavaa viatu vyeusi, jinsi ya njano, kachumbari wanaita.
Ah, timu yetu hamna.
Ah, wote mko fresh.
Smart yani napenda yani navaa uniform ambazo nimepewa.
Ah, sasa kama hivi mavazi ya kawaida mko yani kawaida tu.
Ah, hamna. Hamna no.
Na kwa kuwa hii timu ya polisi, sababu polisi si ndio shughuli yao kudhibiti nidhamu ya Tanzania nzima, kila raia.
Na usalama.
Na wewe raia uko ndani ya timu ya polisi.
Ndio.
Unafanyaje? Unakuwa unavutia nje sasa au unavutia ndani ya kambi?
Ah, mimi sivuti kabisa.
Kwa hiyo katika timu Tanzania ambayo wachezaji wake hawavuti ganja ni timu ya polisi peke yake.
Ah, sio polisi peke yake, tuna timu nyingine pia.
Ah, kwa hiyo Tanzania mtu anayevuta bangi.
Ah, siwezi kujua. Siwezi kujua.
Eh?
Siwezi kujua.
Kweli?
Eh. Kabisa.
Naonea huruma kweli wanangu. Najua kuna wapo wanangu na wafahamu wa katika timu ya polisi, najua ndio mambo yao, naona wanateseka. Eh? Sijui wanafanyia wapi haya baba. Au kabla hajaingia uwanjani ile. Wewe chooni kidogo. Maana inabidi wateseke. Na ile ilivyo ile utamu wake kama hivyo uteseke ndio utamu wake. Ikiwa free sana inapungua ladha.
Aha.
Inakuwa sio mimi sio tunatumia zamani. Yaani ukiipata kwa tabu tabu ndio utamu wake.
Okay.
Ukiipata kirahisi inakuwa sio tamu. Polisi mpaka sasa hivi toka ligi ianze mechi ngapi mmecheza?
Tumecheza mechi moja.
Kwa nini?
Bwana mpira nchi nzito hii kaka.
Ndio elezea sasa wewe wenyewe unasikia, wenyewe unasikia. Hii haikuhusu eh? Utakufa njaa.
Sisi mechi zetu ilikuwa baada ya Coast tulikuwa tucheze na Azam.
Ndio.
Ipo kwenye mashindano. Inayofuata ilikuwa na KMC.
Yuko kwenye mashindano naye.
Ah, shasepa. Ambayo ilikuwa inafuata tena tunacheza na hawa Ruvu. Sasa basi shida inakuja. Sijajua kama ndio wenyewe ratiba hawajui kupanga au hawakujua kama hichi kitatokea kwa mfano.
Sisi toka tucheza ile mechi mpaka leo timu bado ipo kambini. Na hii ni timu ya taasisi. Mfano sasa timu kama Ndanda.
Hapo nimekuelewa, timu ya polisi sababu ni ya taasisi. Yaani hawa kula watakula tu, yani asubuhi, mchana, jioni, hata wakiwa miaka 10 risk watapata na kokote mafuta yako.
Yaani watakula, watalala. Na popote wanapotaka kwenda wataenda. Hiyo ni timu ya taasisi ambayo mpaka sasa hivi ishacheza mechi
moja.
Ligi imefunguliwa tarehe ngapi? Tarehe 24.
Tarehe 24.
Sisi tuko tunacheza mechi tarehe 24 mwezi wa ngapi? Wa 8 ule. Si ndio?
Wa 9.
Wa 9. Mpaka leo hatujacheza. Sasa ndo na timu kama Ndanda.
Timu sasa ndio Ndanda sasa wachezaji wao wako kambini mpaka leo. Au labda tuseme biashara, tuseme yani Kagera nao kiwanda kile haina shida. Kuna biashara, kuna wale Alliance pamoja sawa tajiri yao kile ambaye atakuwa anateseka, kuna nini. Kwa hiyo inakuwa ngumu timu kujenga kambini muda wote.
Ngumu. Yaani asikudanganye mtu. Ndio maana timu ya taifa wenyewe wanaitana tu wiki moja wanacheza wanaondoka. Kuweka timu kambini mwezi, mwaka sio mchezo.
Nafikiri wamesikia TFF.
Yani Sisi tumecheza mechi moja tu.
mechi moja tu mmecheza.
Mechi ya pili tunaenda kucheza na Ruvu tarehe 28. Kwa hiyo toka tulipocheza tarehe 24 mwezi wa 9 tunaenda kucheza tarehe 28 mwezi wa 10.
Na kambi hamjavunja.
Ilikuwa mwezi wa 8.
Mwezi wa 8, mwezi wa 8.
Tarehe 24 wa 8 hamna mechi hapo mpaka tarehe 28 wa 9.
mwezi Mwezi mzima.
Mwezi mzima.
Na timu ipo kambini.
Timu ipo kambini.
Wanakunywa chai, wanakula mchana, wanakula jioni.
Unaweza wapi kama sio timu ya taasisi? Kama Ndanda sasa vurugana. Alafu nataka timu ifanye vizuri.
Bana Ndanda tumecheza vipi?
Timu yangu jamani, naona nahitaji hivyo timu yangu.
Yani tunazungumzia. No, sisi tupo kwenye point kweli.
Kweli.
Timu ya taasisi mzigo upo. Timu ya kama ile si lazima mtu atoe hela au watu wachange.
Ndio.
Wewe uone kama watu wanawatesa namna hiyo. Na kwa nini mchezaji wa kibongo hawezi, yani lazima akae kambini? Kwa sababu gani? Yani kwa nini? Yani haiwezekani kwamba ikawa Polisi Tanzania leo wana mechi na Prison, wachezaji watokee nyumbani. Kwa nini hili jambo haliwezekaniki? Unajua karibuni dunia nyingi washacha hayo mambo eh. Sisi bado tunayo. Yaani swali langu ni hivi. Simba na Yanga. Kwa nini Mrisho Ngassa, Mkude asitokee nyumbani kuja uwanja taifa kama wanavyofanya Real Madrid na Barcelona? Au huyu kwa nini tunashinda kumwachia huyu aende nje akakae tu?
Yaani Simba na Yanga ambacho kinafanya wafanikiwe katika hilo. Kwa sababu timu yao iko hapa Dar es Salaam. Wachezaji wengi wako hapa Dar es Salaam. Huyu bwana kwao Zanzibar.
Ndio.
Timu ya mwisho kucheza Ndanda.
Ndio.
Leo anakuja kucheza Polisi Tanzania ambayo iko Moshi. Si ndio? Hawezi kukaa tofauti na, yani hawezi kukaa nje ya hapa. Na wale wanafanya hivyo kwa sababu yani wengi wako sehemu moja. Kwa hiyo inakuwa tu rahisi kukutana kwa wakati, yani wakitaka kukutana wanakutana kwa wakati, na wakitaka kuvunja kambi, yani wakivunja kambi wale mabwana
wengine wa Ulaya, Zambia, South Africa, na hata Nigeria nao wameanza hayo mambo.
Na shida nyingine Na wanajielewa.
Yaani mtu atoke tu nyumbani na kwenye mechi.
Shida nyingine hawa mabwana sasa.
Hapo ndipo nataka mimi. Kwenye kujielewa.
Kujielewa. Yaani hawa wachezaji wetu sisi. Ukimwambia leo tunavunja kambi, magoti kuisha cha kwanza.
Humu hamna kitu akirudi.
Cha pili, ukimwambia leo tunavunja kambi, labda turudi kambini leo tarehe 20 ngapi? 24. Wewe vunja kambi leo, mwambie tarehe 28 turudi kambini, anakuja tarehe 30.
Yaani alivyoongea huyu na ndio maswali yako hayo jibu.
Sio wote bana.
Kwa nini nafanya hivyo?
Sio wote bana. Alafu mimi nahisi yani kadri siku zinavyokwenda wachezaji wa kibongo wanakuwa kiakili. Mimi nakwambia, mimi nakaa na wachezaji wenzangu tunashauriana. Real mimi nakwambia.
Bana anachoongea kweli.
Mimi nakwambia wachezaji
Wachezaji wa kibongo wanakuwa kiakili kweli?
Sio wote. Yaani mimi watanisamea lakini wa bara wenzangu. Mimi hapa ukiniambia sasa, yani sasa bwana mzigo huu hapo sajili. Wachezaji wote nachukua Zanzibar. Wote.
Brazil.
Nachukua Brazil. Unajua kwa nini? Wanajielewa. Yaani hawa mabwana hawana mambo mengi.
Kwa hiyo yupo kweli hao wanajielewa kidogo.
Sio kidogo. Fuatilia timu, yani wewe unafuatilia kwenye vijio, yani mfano hata pale kwenu Azam.
Sana sana najua.
Wale wachezaji wa Kizanzibari wanasumbua?
Wanalala saa 3 usiku.
Huyu bwana saa 2. Na sio huyu tu. Na ndio maana wachezaji wengi wa Zanzibar wanacheza mpira muda mrefu. Mfano Cannavaro alianza kucheza nao mpira wengi waliachia njiani.
Yeye kamalizia Agrey Morris.
Agrey tunamuona? Ndio.
Ndio maana mimi nawapenda mabwana.
Kwanza.
Saa 2 ukimwambia saa 2 kulala analala saa 2. Kuamka saa 1 anaamka saa 1. Ila ukimtafuta mbara sasa, lala saa 2. Wewe bwana yule alikwambia analala saa ngapi?
Saa 3:30 mpaka nini ishe ile. Kujitambua nayo, kulala mapema nayo inasaidia sana. Usela masuala kulala saa 6 mtu achie sisi na ndugu yangu na Solo kwa ajili ya mambo yetu ya Kisomali hivi na hivi, si kulala saa 10, saa 11 ni kawaida. Pamoja hali anaamka saa 11 usijali. Bana, hapa si kabisa tuimbe taarabu hapa.
Taarabu za nini sasa?
Sina nini, nani anaitwa Babu Isa, nani yule? Yule mtaarabu mkubwa sana wa Zanzibar, harusi nini yeye, anaitwa nani?
Nani?
Sadiki.
Sadiki.
Si unamjua Sadiki? Kwenye taarabu unaendaga?
Namjua. Sio sana, sio mambo yake.
Taarabu mwanamume taarabu anachezaje? Baki tuko tunabishana. Wanasema taarabu kwa ajili tu ya wanawake. Mwanamume anaenda kwenye taarabu anachezaje?
Wewe ukitikisika tu hivi umecheza. Yaani ndo taarabu ndo ilivyo yani.
Kwa hiyo hata ukifanya hivi,
Asili. Sasa utafanya hivi vipi sasa hivi?
hivi sio wanafanya wale wengine. Kwa hiyo si hata kutingiza kichwa tu. Kwa hiyo taarabu wanaume wanacheza. Nacheza taarabu walikuwa utingisike tu.
Yaani wewe tikisika tu. Yaani si unasikiliza ladha ya vile vinanda kwa sababu taarab ndo vinanda. Sio taarab za sasa hivi zile unaambiwa shika shika tena.
Feitoto ilitoka clip anaimba taarabu. Kama maneno mkuki, kama maneno mkuki. Ikaleta sana maneno. Watu jamaa hapa anacheka bwana kusikia. Kama maneno mkuki. Ilisumbua sana. Mpaka kuna watu wakaongea lugha ambazo sio nzuri, hata kwenye TV huwezi kuzitaja hapa. Wewe unaona Fei alikuwa sahihi tu kuimba nyimbo ambayo yeye anajisikia kuipenda au unaona sio sahihi?
Alikuwa sahihi tu kwa sababu mtu anafanya anachojisikia. Kwa sababu ule ni uhuru wake, afu yuko ukiangalia yuko nje kabisa ya mambo ya mpira, yuko ndani katulia mwenyewe.
Kwa hiyo ni sawa tu kuimba nyimbo ya taarabu.
Kwa sababu hajamkera mtu yote, kwa sababu yeye kaimba yeye mwenyewe kwa mapenzi yake.
Na kwa nini mwanamume akiimba taarabu watu wanasikia vitu vingi sana?
Ndio kwa sababu yani ule mziki umekalia sio wanaume. Yani ule mziki yani umekalia wanawake yani. Yani hata ule mwanamume anaimba anaweza akatiliwa mushkil, yani mtu bwana yule sio bure bwana. Pengine hata kama rijal.
Sasa mimi nilikuwa naongea hapa na Mzanzibari ambao kila siku wanatusumbua, kumbe siri yao ni kubwa sana. Birthday tunapewa mpira, birthday. Na Wazanzibari kila mwingine anakuambia Zanzibar ni sawa na Spain. Huyu bwana yeye leo kaja na mpya kabisa. Hata bwana Ngonyani kasema mbona umeenda mbali sana? Zanzibar ni Brazil. Lakini bwana Ngonyani kasema kidogo Wazanzibari kidogo tofauti, wanajitambua kidogo kwenye kulala, wanalala mapema, wanajua nini wanachokifanya. Tumebakia sisi wa bara. Mimi ni Jamal Abbas Dodi, hii ni SOKA Kijiweni, midfield Bamia, midfield niko karibu ni mitaa ya ushirika, sio mbali sana na CCP hapa. Na kule ndani hapa ingiliki. Nimezuiliwa, nimewekwa nje kabisa huku. Ingekosa na Solo nilikuwa naathirika na bwana Matola. Nawashukuru sana bwana Nasoro na Matola wamenisaidia na ndio natolewa mmoja mmoja nje huku. Pale ndani marufuku. Unaweza ukasatiwa pale kwa kutwa na Msomali kwenye mifuko au ikawa balaa.